Safari yangu twatembea pamoja,
na wewe pamoja
na wewe,
na wewe.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi. Ombea familia ya mama wetu ambaye umemwita kwako. Baba mwema, tunaomba ukubali kutufariji mioyo, ukitupa nguvu na matumaini. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Neno moja tu mimi nataka kusema katika Zaburi ya 23. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika hii dunia wakati mwingi tunapitianga majaribu, tunapoteza wapendwa wetu, lakini Bwana akiwa mchungaji wetu tutapata yote. Kitu cha kwanza atatupa kalia, atatupa amani. Kitu cha pili atatupa matumaini. Bwana akiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na chochote. Tumepoteza mama, lakini tunajua Mungu ambaye yuko karibu nasi ni mchungaji wetu. Ninaomba ya kwamba tukumbuke tunapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nasi. Wakati kama huu ni mgumu, lakini tunajua ya kwamba kitu cha kwanza Mungu yuko pamoja nasi. Mi tororot ngoacha, Mungu akiwa pamoja nasi atatupa nguvu, atatupa owesho na atatusaidia. Kitu cha pili, Mungu atatupa nguvu yake, na mwishowe ako na mpango mzuri na sisi. Anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yetu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mungu wa amani atufariji. Tunaenda ibada ya pili kwa kanisa na ya mwisho nyumbani. Nataka tuombe, na pia hapa tunaweza anza kutangulia kuona, alafu tukijitia moyo na tukienda kule kwa kanisa. Na tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa maisha ya mama wetu na vile ambavyo aliishi kwetu. Tunaomba faraja yako iwe juu ya watoto wake na wote wa familia na jamii na kwa kanisa lako. Tunaomba kazi ya mama wetu ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.
Kama.